Bado tuko kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, na hapa tuko katika banda la Wizara ya Fedha, na hapa nilipo niko katika banda la UTT AMIS, moja kati ya taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha, na tutazungumza mengi sana tu kuhusiana na UTT AMIS, lakini pia kukushtua wewe Mtanzania namna gani ambavyo unaweza ukafanya uwekezaji ambao ni salama, kwa sababu kuna vibubu vingi viko huko mitandaoni kwa namna moja ama nyingine vimewaliza Watanzania wengi. Kwa hiyo hapa UTT AMIS ni pahala salama kabisa kwako wewe kuweza kuwekeza, kuweza kupanda, lakini mwisho wa siku kuweza kuvuna. Mimi ni Sonata Nduka na hii ni C Digital. Hapa nipo na Waziri Ramadhani, eh? Niko sawa eh?
Karibu sana.
Yes, huyu ni afisa masoko na mahusiano kutokea hapa UTT AMIS. Habari za UTT AMIS?
Nashukuru sana, karibu sana katika uwekezaji na UTT AMIS.
Kabisa, hapa tunazungumza lugha za kiuwekezaji zaidi.
Kabisa. Kabisa tunawakaribisha sana Watanzania waje wajifunze namna bora ya kuwekeza pesa zao, lakini nafasi nyingine ni kuwapa hii elimu ya uwekezaji ambao Watanzania wengi hatuna.
Kabisa.
Umezungumza kitu kizuri leo kwamba kuna watu wanaingia katika vile vitu ambavyo wanasema baadaye inakuwa kilio. Mfano katika hiyo michezo ya kupeana kuna hizo vikoba mbalimbali ambavyo wanasema havijasajiliwa kisheria. Lakini kwa namna moja au nyingine kupitia mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja, taasisi yetu hii ya UTT inampa nafasi huyu Mtanzania namna bora ya kuziwekeza pesa zake ili aweze kutengeneza faida shindani.
Kabisa.
Na ndio maana mpaka sasa UTT AMIS tunaendesha mifuko 6 ya uwekezaji ambayo kila mfuko una malengo ya kila Mtanzania.
Kabisa. Na kabla tujafika mbali zaidi, na imani pia Mtanzania ambaye anatazama muda huu angependa kuifahamu UTT AMIS, lakini majukumu yenu ni nini hasa kwa upana zaidi?
Na ndio karibu. Sawa. Kampuni ya uwekezaji ya Tanzania UTT AMIS, lengo lake kubwa au kazi yake kubwa ni kusimamia na kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja, ambao kwa sera hii inampa Mtanzania nafasi kupitia taasisi hii kwenda katika hayo maeneo ya uwekezaji, kumpa nafasi ya kushiriki katika kuziwekeza pesa zake. Moja eneo kubwa ambalo tunaenda kuwekeza pesa, ndugu mtangazaji, ni katika akaunti maalum za mabenki, ambapo tunaangalia vile vile kulingana na vipato vya kila mmoja. Wakati mwingine inakuwa ni changamoto huyu mwenye kipato kidogo kuweza kushiriki katika uwiano huo wa kuwekeza pesa zake huko. Lakini eneo la pili tunazungumzia hati fungani za serikali. Vile vile tunarudi kwenye swala hilo vile elimu, mtaji na nafasi ya kushiriki katika ununuzi hizo hati fungani za serikali. Kama unavyojua kuna kipindi serikali inaleta maombi kwa Watanzania kupitia uwekezaji huu wa hati fungani za serikali kwamba yote mwenye uwezo wa kuikopesha serikali kwa utaratibu ambao umeainishwa na Benki Kuu apate nafasi hiyo ya kushiriki. Sasa inapokuja swala hilo linakuwa ni changamoto kidogo kulingana na elimu hii ya ufahamu katika masoko hayo, moja wapo ni hati fungani za serikali. Sasa UTT inasimama ni kama daraja kwenda huko kuweza kumsaidia Mtanzania huyu aweze kushiriki katika ununuzi wa hati fungani za serikali katika miaka husika ambayo serikali inahitaji. Lakini kulingana na mifuko ambayo tunaiendesha sasa, vile vile sisi tunawekeza kwenye masoko ya hisa, ambapo kwa utaalamu huu unaona sio kila Mtanzania anajua. Leo mtu anamwambia nimenunua hisa lakini sijapata faida. Hapana, kwa sababu inawezekana elimu hana, lakini kupitia masoko, kupitia uwekezaji huu wa masoko ya hisa, UTT inamsaidia, tunaingia kule na kuweza kumpa nafasi ya kushiriki katika ununuzi wa hisa za kampuni mbalimbali.
Umezungumza kuhusiana na mifuko 6 ambayo inasimamiwa na UTT AMIS. Tunaweza kuifahamu na Mtanzania pia ambaye anatutazama aweze kuifahamu pia.
Sasa mpaka sasa UTT tunaendesha mifuko 6 ya uwekezaji. Katika mifuko hiyo 6 tumeigawanya. Kuna mifuko 4 tunasema ni mifuko inayowekeza katika mseto. Mseto maana yake nini? Kwenye masoko ya hisa na upande wa mabenki mbalimbali. Lakini mifuko miwili tunasema ni mifuko ambayo tunaiwekeza eneo moja la masoko ya fedha, ambapo wawekezaji wengi au wengi wetu tunasema tunakwepa ile athari ya masoko ya hisa. Kwa nini? Hatugusi kabisa uwekezaji kwenye masoko ya hisa, ili nafasi ya huyu Mtanzania haweze kupata nafasi ya pesa zake wakati wote zikiwa ziko salama, na hataki ile utaratibu labda wa kupanda na kushuka kama eneo la soko la hisa ambapo tunawekeza katika ile mifuko minne ambayo tunayo mpaka hivi sasa. Sasa moja mfuko wa kwanza katika mseto huu au kwa uwekezaji huu unaitwa mfuko wa Umoja, ambao wenyewe una miaka 20 hivi sasa katika uwekezaji huu, ambapo mwekezaji wetu anaanza kuwekeza kuanzia shilingi 10,000 kiwango cha chini, lakini hauna ukomo. Ndio maana nimetoa angalizo kwamba leo hata Mtanzania mwenye kipato kidogo anaweza kawekeza kwa kuanzia shilingi 10,000 tu.
Leo anapata nafasi hiyo. Lakini kuna mifuko mingine ambayo umekuwa maarufu sana hivi sasa, unaitwa mfuko wa Ukwasi, ambao wenyewe unaanzia shilingi 100,000. Wao wawekezaji nimezungumza kwamba wengi tunawaita hawataki zile athari katika uwekezaji, wanawekeza katika mfuko huu, na ni mfuko pekee ambao una wawekezaji wale ambao wanataka kulipwa pesa zao watapata ndani ya siku 3 za kazi. Sasa yote haya tunayoyaona kwamba kwa huyu Mtanzania leo anaweza kawekeza akiwa na malengo tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya mifuko husika. Moja hapo vile vile mfuko wa watoto, kama unavyojieleza mwenyewe, mlengo ni mtoto, tukiwa tunalenga sana muda mrefu aweze kunufaika na uwekezaji katika utaratibu huo.
Watanzania hasa wa kati na wa chini ndio wamekuwa ni miongoni mwa waathirika wa hii michezo ya upatu mtandaoni. Unakuta kwamba anaambiwa, anashawishiwa kwamba unapopanda labda baada ya muda fulani kuna kiasi fulani cha fedha ambacho unakwenda kuvuna. Kwa hiyo kwa sababu ya ugumu wa maisha anaona kwamba ile ni fursa pekee ya yeye kwenda kuweza kuwekeza pale fedha yake. Nyie mna mfuko huu wa Umoja ambao unamgusa huyu Mtanzania wa kawaida, anawekeza kuanzia shilingi 10,000. Tuzungumzie kwa uchache ili huyu Mtanzania pia aweze kufahamu mfuko, namna gani anaweza kuwekeza, namna gani pia anaweza kuvuna fedha zake ambazo amewekeza kupitia UTT AMIS.
Sawa, nimezungumza mwanzoni kwamba tuna mfuko wa Umoja ambao umewalenga Watanzania hata wenye vipato vidogo. Lakini kwa utaratibu wa kuwekeza katika mifuko yetu au mfuko wetu tumerahisisha sana hivi sasa kuwafikia Watanzania hata kama leo uko wapi. Hivi sasa tuna msimbo au tunaita tuna hii short code ambayo ya nyota 150 nyota 82 alama ya reli. Hii itakupa wewe utaratibu wa kupata akaunti husika ya mfuko. Lakini ukishapata akaunti unaweza ukafanya malipo ukiwa huko vile vile. Sisi tunapokea malipo kwa njia mbili. Moja, eneo kubwa tunapokea malipo ni kwa njia ya mitandao ya simu ambayo inajulikana nchini kwetu. Lakini tunapokea vile kwa njia za benki mbalimbali zilizopo hapa nchini, ambapo inampa nafasi kwa yoyote ambaye leo nasema hawezi akafika ofisini. Mimi wala siwezi kumpa shida kwamba kwa nini ushindwe kuwekeza. Kupitia simu yako unasema uwekezaji leo uko kiganjani mwako, kwa kifupi ni hiyo. Lakini baadaye itakulazimu upite katika ofisi zetu zilizopo karibu na wewe au karibu nawe ili uweze kujaza fomu. Hii fomu kwa ajili ya kukamilisha usajili. Kwenye simu tutakosa vitu vifuatavyo. Moja ni tunaita sahihi yako wewe mwekezaji wetu. Tutahitaji picha yako moja na kitambulisho chako ili uweze kukamilisha ule usajili. Sasa hii tunazungumza kwamba kwa wale wawekezaji ambao wako mbali na maeneo hayo, bado simu yake inaweza ikatumika kumpa nafasi ya kwenda kuwekeza pesa zake kabisa. Lakini kingine vile vile umezungumza swala vizuri la hawa kina mama wanacheza michezo ambao wanasema wakati mwingine pesa inakuwa inapotea au anakuwa na riba ambazo hazieleweki. Kupitia mifuko unaweza ukatengeneza faida kupitia uwekezaji ambao wewe umewekeza kwa wakati husika. Sasa yote hii inakupa nafasi kulingana na mahitaji yako. Mimi nichelee kusema kwamba taasisi hii iko kwa ajili yao. Ndio maana tuko Sabasaba kuwafuata wao ili waweze kuja kujifunza namna bora ya kuwekeza pesa zao waweze kupata faida shindani.
Mpaka sasa hivi taasisi ya UTT AMIS ina miaka 20. Tuzungumzie hapo mafanikio ya UTT AMIS kwa miaka 20.
Nashukuru sana kwa tunasema kwa uelewa wa Tanzania sasa wameamka, wanaanza kuifahamu, na ndio maana ushahidi uliokuwepo hivi sasa ukiangalia hata katika banda letu hapa tuliopo, Watanzania unaona mbalimbali wanajiunga na mifuko husika. Lakini hii haitoshi kwamba sio kila Mtanzania anafahamu mpaka hivi sasa. Bado tuna kazi kubwa ya kuwafikia huko walipo, na ndio maana tunashiriki katika maeneo mbalimbali. Mojawapo ni haya maonesho Sabasaba. Lakini kingine baadaye tutaenda kwenye maonesho ya Nane Nane. Vile vile tutakuwa huko kwa ajili ya kuwapa elimu hawa Tanzania waweze kujifunza, lakini mwamko hivi sasa umekuwa mkubwa kulingana na hii elimu imeanza kuwafikia Watanzania walipo pale kabisa.
Tuna UTT AMIS Sim Invest. Hii ni kwa wanachama ambao tayari wameshajiunga na nyinyi, ama kwa wale wapya ambao wakitaka sasa kujiunga wanaweza kawa na hii application ambayo, yes, tuizungumzie kidogo.
Sasa huduma hii ya Simu Invest inamsaidia Mtanzania au mwekezaji wetu, namba moja, kupata taarifa zake kupitia simu popote yeye alipo. Mwanzoni ilikuwa na mlazimu huyu atembelee katika ofisi zetu ili aweze kupata taarifa zake mfuko, lakini kupitia hii huduma inamsaidia yeye alipo kujua balance au kujua salio lililopo kwenye akaunti yake. Lakini kingine nimezungumza mwanzoni, hata kujiunga leo kupitia simu ni rahisi vile vile. Utabonyeza katika huo msimbo wa nyota 150 nyota 82 alama ya reli ili uweze kuupa hii huduma. Sasa hii tulianzisha namna bora anasema kuweza kuwafikia wawekezaji wetu na Watanzania mbalimbali waweze kupata nafasi ya kushiriki katika kuwekeza mifuko yetu hii ya uwekezaji wa pamoja. Na
Sawa, Maonyesho ya kimataifa ya biashara ya 48 kwa mwaka 2024 yanasema kwamba Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji, na mimi nakwambia UTT AMIS ni mahali sahihi kabisa kwa ajili ya uwekezaji. Hata wewe Mtanzania wa kawaida kabisa pia una nafasi ya kuweza kuja kuwekeza hapa UTT AMIS kwa kiasi cha shilingi cha kima cha chini kabisa ni shilingi 10,000 kama ambavyo amesema Mr. Waziri Ramadhani. Sawa, mimi nikushukuru sana, lakini pia la mwisho unaweza kuzungumza na Watanzania ambao wanatutazama.
Asante, nashukuru kwa kupata fursa hii na toa tu ushauri kwamba kama leo hujapata nafasi ya kutembelea katika maonesho haya ya 48 Sabasaba, naomba upite utembelee, kuna fursa nzuri zilizopo uweze kujifunza jinsi ya kuwekeza pesa zako na jinsi ya kujua mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja, na sisi tupo kwa ajili ya kukuhudumia wewe na kukupa nafasi hii ya kwenda kuwekeza pesa zako. Na wakaribisha sana popote ulipo unapopata taarifa hizi, uje utembelee katika banda hili la Wizara ya Fedha, tupo kwa ajili ya kuweza kukuhudumia.
Bado tupo, maonyesho haya yanakwenda kuhitimishwa tarehe 13 ya mwezi huu wa 7. Kwa hiyo bado tupo. Mimi naitwa Sonata Nduka na hii ni C Digital.